Mayai, nimesema sitoi funguo. Ukitaka kufanya chochote fanya.
Wewe usinijaribu. Usilazimishe nifanye kitu ambacho sijawahi kufanya ukaniona mimi ni mbaya. Usinijaribu. For the last time. Nakuomba nipe funguo.
Sitoi funguo.
Mwanamke sio anataka nini?
Mayai.
Achia funguo. Nitakuumiza. Niumize. Achia sasa. Ai. Ni funguo bwana.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati.
Kase za asubuhi. Kase za asubuhi. We Kase, sina kusalimia.
Jamani, salamu hiyo salamu yako inanisaidia nini? Au unafikiri sijui kama unanisalimia kinafiki? Yaani mtu na mambo yangu kichwani unalazimisha kunisalimia. Kwani ndo hatutaonana tena? Au ndo mara ya mwisho kukutana mimi na wewe? We vipi? Alafu tangu anze kuwa na manyenye, yani unajikuta unajisikia sana. Wewe unajikuta nani kwa mfano? Nikwambie tu kitu shoga yangu, yule ni mme wa mtu. Siku akiokoka akirudi nje ya kuu umeisha. Na usitegemee madawa yako kama yatakusaidia hata siku moja. Unafikiri hatujui? Umeenda kwenu huko umeloga. Dawa zina mwisho wewe. Ha.
We Keti, kwani kuna nini?
Mchawi. Wewe mchawi, kwani hatujui? Wewe mchawi, na nisije nikasikia. Siku yakikufika kooni nisisikie sijui kaanza nini? Uyamalize mwenyewe. Mtoto mdogo kumbe kashirikina, kujifanya mtu wa Mungu, mpole mstaarabu. Yo.
Umefanya maamuzi sahihi sana kuchagua kampuni yetu. Kampuni yetu inatoa mikopo kwa riba nafuu kabisa, ambapo kila mjasiriamali atakayeweza kuchukua mkopo katika kampuni yetu anakuwa na uwezo wa kurudisha. Tunatoa elimu safi ambayo hiyo elimu itakusaidia wewe kuweza kurudisha mkopo wako kwa wakati na kuufanya mkopo wako uendelee vizuri kwenye biashara zako. Kwa karibu sana dada.
Na pia kampuni yetu inatoa mikopo kutokana na ukubwa wa biashara yako. Na mkopo wetu unaanzia 50,000 kwenda juu. Sasa sijui utakuwa unahitaji shilingi ngapi?
Samahani, kabla sijasema nachukua shilingi ngapi, nilikuwa na swali kidogo, maana sina uzoefu sana kwenye hivi vitu, sijawahi kukopa. Labda ikitokea biashara imeyumba kidogo, nimechelewesha rejesho, utaratibu wenu unakuwaje? Maana nilikuwa nasikia wengine huwa wanachukua vitu. Kwenu nyie hapo inakuwaje?
Labda nikutoe hofu sasa. Sisi kampuni yetu inadili na wajasiriamali wadogo wadogo ili tuwakuze wawe wajasiriamali wakubwa, hususan nyinyi kina mama. Mfano sasa, unakuja kuchukua mkopo kwetu, unashindwa, tunakuja kuchukulia vitu vyako, tutakuwa tumekuinua, tumekudidimiza. Kwa mfano sasa, umekuja kwenye kampuni yetu, umechukua mkopo, biashara zako zimeenda vibaya, umeshindwa kurejesha marejesho yako. Sisi tutakachokifanya, tutakuita, tutakusikiliza, tutakushauri jinsi gani ya kufanya ili mradi ufanyeje uendelee kusimama na biashara yako. Sisi kwenye kampuni yetu mpaka sasa hivi kuna watu wana miezi 2 hadi miezi 3 Hawajamaliza marejesho yao. Tunachokifanya, tunawavumilia, lakini tunaendelea kuwashauri ili waweze kumaliza marejesho yao. Kwa hata wewe kuwa huru tu. Au unasemaje?
Hivyo yani.
Basi sawa, kwa mimi nitaanza na shilingi 50,000.
Ah, dada. Yaani uchukue 50,000 na ndogo hivyo jamani. Yaani kwa jinsi nilivyokuona tu kwamba ni mdada mchapakazi, mdada mpambanaji. Mimi nachokushauri chukua 100,000. Ili ukitoka na hapa sasa uende ukausimamishe mtaji wako, usimame. Utakuja kunikumbuka.
Samahani dadangu, naomba nikushauri kitu. Unajua watu wengi wanafeli kwa sababu mtu unapotoka nyumbani mpaka umekuja hapa kwenye mikopo, ushapanga kabisa mimi nikienda sehemu fulani naenda kuchukua 50,000 ama laki. Kwa hiyo wewe mpaka umetoka kwako umepanga uje hapo uchukue 50,000. Pesa ina tamaa. Ukisema uzidishe kile kiwango ambacho umeshauriwa hapa, inaweza ikakukosti. Wewe ushajiona kabisa uwezo wako ni kulipa 50,000, basi chukua 50,000. Utaposema uongeze, hii ya mbele inaweza kaja kushinda kukulipa. Seti, mimi ninachokushauri kwanza, chukua kiasi ambacho unaweza ukakilipa. Na pia vile vile ufanyie biashara kama ulivyosema. La sivyo nitakukosti. Kwa hiyo kama uwezo wako kuchukua 50,000, chukua tu 50,000.
Dada nisikilize. Hawa watoto wa kike mara nyingi wanakuwa na wivu. Hivyo kasikia hapo na kuchukua 100,000 unakosa maisha yako yanaenda kufunguka. Anaanza kukuonea wivu. Japo wote tunafanya ofisi moja. Mimi niendelee kukuambia tu. 50,000 haiwezi kukufisha kokote. Ukitoka na hapa ukichukua 50,000, ukienda nyumbani, ukiingiza katika biashara zako, ikikata. Lakini ukichukua 100,000, ukachukua 50,000 ukaingiza katika biashara zako. Unapambana, labda ikatokea bahati mbaya sasa. Msingi ukafeli. Muda una akiba yako 50,000 nyingine, unaichukua, unairudisha katika biashara zako, naamini kabisa mambo yatakuwa sawa. Mimi nakwambia ukifanya hivyo, utakuja kunishukuru siku moja dadangu.
Basi sawa, nitaanza na hiyo 100,000. Niandike tu hiyo 100,000.
Sawa.
Sasa kilichobaki, kachukue pasipoti za wadhamini wako na za kwako. Mimi nakuhakikishia kama leo hii utamaliza vitu vyote hivyo, sisi mpaka jioni tunakupa mkopo wako. Sisi mkopo wetu ni wa haraka mno. Hatuna kusubiri sisi.
Na lakini pia utakapokuja nao wadhamini hapa mtasaini, lakini kabla hatujakupa mkopo ni lazima tuende nyumbani kwako tukaangalia mazingira unayoishi na vitu vyako ulivyokuwa navyo, tufanye tathmini. Tukijiridhisha basi tutakupa mkopo.
Ah, sawa, asante.
Karibu sana dada.
Ah, asanteni.
Hivi maeneo ni chizi eh? Yaani mimi naongea na mteja hapa kwamba achukue 100,000, wewe unaanza kamdomo kako. Chukua 50,000, chukua 50,000. Hivi upoje?
Nisikilize Richi, sipendi unaponitoa akili kila siku. Mimi nina akili zangu timamu na naelewa nini nafanya. Wewe unawashawishi watu vizuri tu wachukue mikopo. Mtu kashakwambia nataka nichukue 50,000, unamang'aniza laki. Akichelewa kulipa au akishindwa kulipa, tunamfuata nyumbani kwake, unaanza kumchukulia vitu. Alafu vitu vyenyewe sasa baada ya kufikisha ofisini unaviuza. Ofisini unatoa pesa kidogo, nyingine yote unatumia wewe. Unapata dhambi baba yangu, na hii ni dunia, shauri yako.
Wewe hapa kazini unalipwa shilingi ngapi hapa? Mimi napambana kwamba achukue 100,000, akishindwa kulipa mkopo, twende tukachukue vitu tuviuze, tugawane hela. Lakini wewe mwenzangu kila siku unazidisha mdomo. Sasa nisikilize. Hicho kimdomo mdomo chako hicho, kazi itakushinda. Hapo walikuwa wanawake wenzio kama wewe na sasa hivi hawapo. Hata hela nikichukua, kwani natumia peke yangu? Sasa hata wewe nakupa.
Hata kama unanipa ndio sio nipelekeshe pelekeshe, unapata dhambi.
Hii ndo dunia bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio munachelewa, nyie hamuwezi elewa.
Mami, vipi?
Hivi Manyanya, wewe una malengo gani na mimi?
Kivipi yani?
Yaani unajua Manyanya, mimi hatima ya haya mahusiano bado sijayajua. Yaani sijui hata mwisho wake ni nini. Unajua, kwa sababu najiona kabisa mimi nipo kwako kama mchepuko tu.
Sasa nahofia isije siku kaniacha mimi ukabaki tu na mke wako. Kwa mimi sijui una malengo gani na mimi. Yaani unanichanganya, nakosa hata amani, nakuwa na hofu sana.
Aya, niambie kipenzi changu, wewe unataka nini?
Yaani si unataka nini manyanya? Yaani mimi nataka ule uhakika wa umiliki, yani kwamba nimekumiliki wewe, kwamba najua kabisa utanioa, yani tutafunga hadi ndoa. Ndio hicho tu.
Wewe unaitaka ndoa au unamtaka Manyanya?
Nakutaka wewe.
Yes, mimi niko hapa.
Sio kutaka kwa hivyo bwana, unanichanganya. Ah. Yaani mimi ninavyokutaka, yani nataka yani kwamba tuishi pamoja, tupike na kupakua, nikuandae ukienda kazini, nikutambulisha nyumbani kwetu. Yaani ndio hivyo, yani kama mke na mume. Ah.
Come on. Listen. Naielewa sana shauku yako Mati, lakini kuna kitu kimoja ambacho lazima pia wewe ukielewe. Mwanamke kuolewa sio tiketi itakayomfanya aweze kumiliki mwanaume kama ambavyo yeye anataka, kwa sababu wako wanawake wengi ambao wameolewa, lakini wanaume zao wanamilikiwa na wanawake waliokuwa nje. Ndoa ni kama platform tu ambayo ina faida sana kwa mwanamke mwenye hekima, na inaiona sana kisaikolojia, inaathiri sana ndoa za sasa hivi zinakosa uhai, kwa sababu wanawake wengi wamefocus katika kuipata ndoa, lakini wanajisahau katika kutengeneza maisha halisi yatakayowafanya wao waingie katika ndoa njema. Badala yake sasa, mabinti wengi na wanawake wa kileo wanashindwa kuishi maisha halisi na wenza wao wanapokuwa kwenye mahusiano, na wanalazimika kupandikiza tabia bandia ili ziweze kuwavutia na kuwashawishi wanaume wawaoe mapema. Wanasahau kwamba kwenye maisha ya ndoa huwa hakuna maigizo. Kwenye maisha ya ndoa huwa hakuna kujificha. Ndio wanagundua maisha ya ndoa yanakuwa magumu kwa sababu zile real na nature zao zinaanza kuexist wakiwa katika ndoa na zinaenda kuwashinda kwa sababu kopi ya nje na original havifanani. Kwa hiyo ndoa ni daraja la juu kabisa katika safari ya mahusiano ya kimapenzi kwa wenza, ambayo ili ulifikie daraja hili ni lazima kuna madaraja mengine ya awali uyavuke vizuri, na sio kuyavuka tu, ni lazima ufaulu, na sio kufaulu tu, ni lazima ukomae ipasavyo. Kwa hiyo sisi mami ndio kwanza tuko daraja la kwanza, wala nisikudanganye. Kwa hiyo bado tuvuke daraja la pili, twende daraja la tatu mpaka kuelekea kwenye hiyo Crown Bridge ambayo ndio inaitwa ndoa. Na ili tufike huko, sio mimi ninayeamua, mimi ninatekeleza tu, lakini wewe ndio unaweza ukaamua kutokana na tabia na mwenendo wako halisi utakaoishi, tukielewana vizuri. I don't doubt about it. Nature yenyewe itaamua itupe tuzo ama itupe tozo. Kwa hiyo naogopa kukuhakikishia 100% kwamba nitakuoa kesho. Hapana, siwezi kukurupuka, kwa sababu pia I have experience na maisha haya ya kukurupuka katika ndoa. Lakini ninachoweza kukuhakikishia ni kwamba ninakupenda kweli. I have no doubt about it. Isipokuwa sasa usije ukakurupukia kuingia katika ndoa. Acha ndoa yenyewe ichague kukuingiza ndani kutokana na tabia zako. Right?
Yaani unajua ushanilegeza na maneno yako. Muone kwanza. Haya, mimi nishakuelewa. Nimeridhika.
Umeniamini lakini?
Ila kindanganya Mungu atakulaani.
Na unahisi mimi kwako naweza nikapindua?
Aya, hebu njoo nikisi tena, maana mara kwanza niko na mawazo hata sikulielewa lile kisi.
Okay. Nasafiri nalo kama kawaida yangu.
Mimi, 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 mimi.
Sasa Sasa hivi kidogo na furaha, right?
Mm-hmm.
Ndio kazi yangu, make you happy and peaceful.
Mimi nimetekwa na mapenzi, nimetekwa.
Ukipenda ua, penda na boga lake. Ukipenda ua, penda na boga lake.
Karibuni.
Asante.
Jamani, hapa ndo nyumbani kama mnavyoona, vitu ndo hivi hapa. Jiko la gesi lile pale, labda twende ndani tuangalie hilo godoro.
Sawa, hamna shida.
Ah, samani. Ah, nilikuwa naomba tutambuane kidogo. Ah, kwa majina naitwa Mudi Muzungu Pakalaba, ukipenda niite Amani wa Sindi. Mimi ndio baba mwenye nyumba hii hapa na ndo mume halali wa Sindi Kakolanya. Sasa nakuona Mr. Machomekeo umekuja hapa na dada, sijajua, naombeni tutambuane nyinyi kina nani?
Wewe achani naye huyo jamani, twende tu kaone. Jamani, naona umepaona.
Ya, sisi kwanza tushukuru kwa kuviona hivi vitu, tumefuata tathmini yetu na tumeona kabisa mkopo unaochukua na vitu vyako vinaendana. Kwa hiyo kwa kuwa saizi muda umeenda, kesho tunakaribisha tu mapema ofisini uje uchukue mkopo wako.
Nashukuru sana.
Sindi, hivi ni una uhakika hapa ni nyumbani kwako kweli?
Kweni na amani, hapa ni nyumbani kwangu.
Na mimi ndo mume wake, tunapendana sana yani.
Wewe funga mdomo wako. Hapa ni nyumbani kwangu, siwezi kuwapeleka sehemu nyingine tofauti.
Sisi tunashukuru sana kuwa na wanawake jasiri kama nyinyi. Kama ulivyosema, biashara yako si bado ipo?
Ndio naendelea nayo.
Sasa shida ya nini? Sisi tunakukaribisha leo, tunakukaribisha kesho. Pesa ipo. Na sisi kama nilivyokuambia, sisi kwenye kampuni sisi hatuna shida kabisa kwenye swala la kudai. Wewe kopa, rejesha, njoo tena, kopa, kopa, kopa mama. Shida nini? Sisi hatuna shida kabisa sababu pesa zipo kwa ajili yenu na pesa zipo nyingi. Au unasemaje Maina?
Ya, ni kweli kabisa. Ila mimi nachomba tu nikusisitize kitu kwamba ukichukua mkopo fanyia kweli biashara kama ulivyosema.
Sawa, mimi nashukuru jamani.
Sawa.
Sisi tunashukuru sana.
Haya, karibuni sana.
Mke wangu, mimi si ndo mdhamini wako eh? Kesho tunaenda saa ngapi kuchukua hela?
Alafu Mudi, naomba tuheshimiane. Umenielewa? Habari ya kuwa unaniona nimekuja na wageni, alafu unaanza kuingilia ingilia maongezi sipendi. Ukiniona nimekuja na wageni wangu niache nimalize mambo yangu, maongezi mengine yatafuata. Niwe nachukua mikopo sijui, nafuatilia, naiba, nafanyaje, hayakuhusu. Haya, naenda kuchukua mikopo, nataka kufanya biashara zangu. Wewe unatakaje? Au nafikiri mimi na kazi ya kuwaza nikipata niende kwenye mapombe? Unikome kabisa.
Huwa anajua hiyo. Kesho atanikuta huko huko. Tutuone.
Wife? Wife? Naomba nifungulie mlango, nataka niingie, naona kote kumefungwa huko. We Violet.
Manyanya, usinipige kelele bwana.
Asa una matatizo gani? Sasa saa 3 hii mapema unafungaje mlango na unajua kuna mtu yuko nje? Nifungulie basi afu uje upumzike hapo, uone kama nitakusumbua.
Nikufungulie mlango uende wapi? Si uende ukalale huko wewe mwanamke wako. Yaani jana nilivyojinyenyekeza kwako unaniona mimi sijui mshamba, yani sijui unanichukulia, jana unaona sijui kinyonge sana. Nenda huko, mimi sifungui mlango.
Vai. Hebu acha basi masiala. Mimi nimetoka kazini nimechoka, nahitaji niingie ndani nipumzike. Nifungulie mlango.
Manyanya, nimesema sifungui mlango. Tena naomba usinipigie makelele. Nenda huko kwa wewe mwanamke wako. Alafu ni sijui hata nimejisahau nini mpaka sijafunga lile goti kubwa. Maana mimi nataka uishie huko. Usifike hata hapa. Sasa utachagua wewe ulale hapo au uende kwa huyo mwanamke wako.
Ila Vai, unajua mimi nakujua vizuri. Wewe quality yako ni ya Ndondo Cup. Hii ligi ambayo unaingia ni ligi ya mabingwa. Una uhakika unaiweza hii michezo?
Wewe nenda unavyotaka nataka.
Vai, nakuomba fungua mlango. Vai, mfungua basi mlango.
Sifungui. Tena usinipigie makelele, nitakupigia kelele za wizi sasa hivi Manyanya. Toka hapa.
Wewe.
Hii ndo dunia bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo.
Ha.
Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudi home nachelewa, nyie hamuwezi elewa.
Sawa.
Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa. Mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi. Bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka. Thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia, shule inayofunza mema na mabaya. Dunia, wajuaji na wapumbavu wa moo. Dunia, anguko lako ni kicheko kwa wengine, wasindikizaji, wapambanaji wa moo.